Katika maisha yako kwamba wazazi wawili wote wamecheza mchezo wao kwa ajili ya kukuhangakia wewe. Ukiangalia Qur'an inatuelezea Yusuf anamweleza babake na mamake ni watu gani katika maisha. Yusuf alayhi salam aliposema, ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Hivi jamani, kwa teknolojia na sayansi tuliyoipata kwenye karni hii, nani atasema jua si dharura katika maisha yetu? Hakuna. Nani atasema mwezi si dharura katika maisha yetu, katika faida za mwezi katika kisayansi? Hakuna. Yusuf kwenye Qur'ani ikatuonyesha wazazi wawili ni jua na mwezi. Ukikosa moja uko kwenye matatizo, ukikosa radhi ya mmoja uko hatarini, kwa sababu jua na mwezi kazi zake zinakwenda pamoja. Mchana jua, usiku mwezi. Lazima wema wako uende kwa baba na mama. Ukiangalia mapenzi ya babake Yusuf yalivyokuwa makubwa, ndivyo mapenzi ya mamake Musa yalivyokuwa makubwa kwa mwanawe. Allahu tabaraka taala atuelezea namna Yaqub alayhi salam alipoumia alipomkosa Yusuf, mpaka akasema watawalla anhum waqal ya asafa ala yusufa wabyallat ainah min alhuzni fahuwa kadhib. Alipomkosa mwanawe Yusuf alilia sana na kusema huzuni yangu juu ya Yusuf. Kilio chake kiliendelea mpaka akawa kipofu, macho yakakosa kuona, yakakosa kufanya kazi kwa sababu ya huzuni ya mwanawe. Lakini mwangalie na mamake Musa, naye moyo wake ulikosa kufanya kazi kwa sababu ya dhiki na huzuni ya mwanawe. Wa asbaha fuadu ummi Musa farigha, moyo wa mamake Musa ulishindwa function, kufanya kazi, ikawa karibu azungumze atoe siri, kwa sababu akili haifanyi, kwa sababu ya huzuni ya kumkosa mwanawe. Haya yote yanatuonyesha Qur'an.